Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ni neema tena ambayo ametupa Bwana ili tuweze kuendelea na series zetu ambazo tulianza wiki iliyopita. Kwanza kabisa namshukuru Mungu ambaye ametupa uzima na afya na ametuhimiza kuja nyumbani kwake. Mimi binafsi asubuhi nilikuwa mgonjwa lakini namshukuru Mungu, nimeombewa na watakatifu mpaka sasa hivi naona nina nguvu tele. Amina. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa uponyaji. Na nichukue nafasi hii kumshukuru mchungaji kiongozi ambaye anaona vyema asing'ang'anie madhabahu hii yeye peke yake. Na nilishasema tena huko nyuma kwamba I don't take for granted kwamba lazima nipewe madhabahu kwa kuwa mimi ni mke wa mchungaji. Hapana. Kwa hiyo nakushukuru Baba kwa kutusaidia na sisi kutoa vile vya kimungu vinavyochemka ndani yetu. Amen. Nakukaribisha wewe ambaye umeona vyema kuwepo nyumbani mwa Bwana. Sio kwamba una muda sana, lakini umeweka kipaumbele. Umeweka kipaumbele katika maisha kuona kwamba we don't have all the time, ngaje Mungu ametupa masaa 8 ya utumishi. Mwingine alikuwa anafundisha kwamba katika saa 24 kuna 8 za kulala, 8 za kufanya kazi ya kukupatia kipato na chakula ili uweze yamudu maisha, na 8 ni ya kumtumikia Mungu. Haleluya. Wengine tumeyachukua yote tunafanya ni ya kutafuta kipato. Hapana. Kwa hiyo Mungu akubariki sana kwa kutoa kipaumbele hicho. Naomba tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno na fundisho. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kuwa umetupa nafasi hii tena tukae miguuni pako ili wewe utufundishe, na unatufundisha kupitia chombo hiki kidhaifu ambacho bila Roho wako Mtakatifu hakiwezi. Hivyo Mfalme, naomba ukapate kunijaza kwa mafuta mabichi ya Roho wako Mtakatifu ili niweze kusikia lile ambalo unalinena, nalo ndilo nikapate kulileta kwa watu wako. Na sisi wote tusaidie tuweze kutulia bila distractions zozote katika mawazo, mioyo, ili unaponena tusikie, na tukisikia tukayatendee kazi ili tupate faida. Ni kwa Kristo Bwana wetu naomba na kushukuru, amen. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Na kabla sijaanza, ningependa kufahamu nani walikuwepo wiki iliyopita. Na nisisitize, naendelea kusisitiza kwamba hili somo litaendelea mpaka tutakaposema basi ndio inaanza labda series nyingine au somo jingine. Tupo wote wapendwa? Hili somo linaendelea mpaka tutakaposema basi linaanza somo lingine. Nani alikuwepo kwanza? Ili niweze kujua ni wangapi naanza nao kabisa. Amina. Basi wale mliokuwepo naomba mtanisaidia. Tulikuwa tunaangalia nini? Tulikuwa tunajifunza habari ya nini? Sema tu kile ambacho wewe uliondoka nacho na unacho. Kwa sababu yawezekana kabisa mtu akawepo na asiondoke na chochote. Hiyo nayo inawezekana. Amina. Ningekushauri uhakikishe umeziba masikio yote ili uondoke na kile ambacho Bwana anacho kwa ajili yako leo, na kitakuwa cha manufaa kama utakifanyia kazi. Pale unapoona kwamba hiki kweli ni cha kimungu. Utakachoona sio cha kimungu unaacha pale pale na unakemea. Unaendelea na safari ya kwenda mbinguni. Haleluya. Hiyo ndio principle ya kujifunza maneno ya Mungu. Usidake kila kitu. Waberoya walikuwa wanaenda wanaangalia, wanafungua maandiko. Sasa hii alichotufundisha ni kweli au sio kweli? Beroya, washirika wa Beroya. Kwa hiyo na sisi tuwe hivyo. Amen. Haya sasa tusaidiane. Hakuna zawadi. Wewe sema tu nini ulichoondoka nacho? Nini ulijifunza? Na ningependa kwenda hatua ya pili. Umekifanyiaje kazi? Kwa kifupi tu, karibu.
Wangapi walikuwepo? Sasa hivi imegeuka hakuna aliyekuwepo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Karibu.
Mimi ambayo tulikuwa na kichwa cha somo kinachosema utoaji unaomgusa Mungu. Niliweza kujifunza ya kwamba unapomtolea Mungu na Mungu mbinguni anaona kile kitu, ile sadaka uliyoitoa mbele zake. Amen.
Amen. Asante. Asante. Ehe, umejitahidi, umejaribu. Mwingine. Mimi nawaona na naweza nikawataja lakini naona sitaki. Hebu nyosha. Ina maana kweli basi mimi sio mwalimu mzuri. Na hiyo nayo ni vizuri kujitambua, najitathmini. Kuna ambaye anataka kunilinda jamani, kwamba tulijifunza hivi. Haleluya. Tuliangalia nini? Maana bila ile hatuwezi kuendelea leo. Na maana nirudie ile somo. Sasa wale tuliokuwepo hapo tusaidiane kuwaleta wale wengine waweze kuendelea na sisi. Session number 2. Session number 1, what did we learn? Pastors wanaruhusiwa. Karibu baba mchungaji.
Ya, tulijifunza habari za utoaji wa kimungu, na kitu ambacho tulisisitiza ni kwamba dunia na vyote viijazavyo ni mali ya Mungu. Kwa hiyo sisi hatuja na kitu na tutatoka na kitu. Kwa hiyo huna chako, yote ni mali ya Bwana.
Amen. Hebu tumpigie makofi. Sio ya upendeleo, ni ya kweli. Ni ya kweli. Amen. Nilisema naweka background. Yaani tunaweka usuli, Kiswahili kigumu. Usuli ni background ya mambo ya utoaji. Kwa hiyo tulianza kuangalia mambo yanayohusu utoaji ili tuelewe, tufike mahali tuelewe ni kwa nini tunatoa na tutoe nini. Kwa hiyo katika hiyo background tukaona kwamba vitu vyote ni vya nani? Including mimi na wewe. Sisi ni wa Mungu. Kwa hiyo tuliangalia zaidi kitabu cha Mwanzo. Tukaona uumbaji wa Mungu, jinsi Mungu anavyoeleza katika Mwanzo kwamba aliumba mbingu na nchi. Tukaona kuanzia siku ya kwanza, hatukusoma precisely kila siku alifanya nini, lakini tukarukia ile mstari wa 26 na 27 jinsi ambavyo alisema na sasa na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale. Yaani sisi tumepewa kuwa mawakili wa mali za nani? Za Mungu wetu. Sisi ni mawakili tu. Kwa hiyo tunapoendelea kuangalia utoaji, sasa tutatoa nini, tujue tunatoa wapi na tunamtolea nani. Tuanze kuangalia kwanza background, tuweke msingi wa mambo ya utoaji. Na nakumbuka nilisisitiza kwamba tusipofahamu haya mambo ya msingi, lazima tutajikwaa katika utoaji. Ningeweza nikaja hapa na listi ya sadaka, jinsi ya kutoa sadaka gani, sadaka ziko za aina ngapi, lakini naamini tumeshajifunza sana. Hata hii sio kwamba hatujawahi kujifunza, lakini Mungu anataka tuangalie from the root, kutoka kwenye nini? Kutoka kwenye mizizi ya utoaji, ili tukifika kwenye sasa aina za sadaka, kwa nini tutoe fungu la 10? Tunamtolea nani? Wengi wamekuwa wakilalamika sana kwa sababu hawajui tu wanamtolea nani, na imekuwa inakula hasara kwao. Lakini katika hayo pia tuliangalia kwamba fedha, dhahabu, kama ameviumba vyote na vyote aliviweka yeye mwenyewe akasema fedha na dhahabu ni mali ya nani? So we cannot outgive him.
Actually tunatoa tu kwenye vile visehemu ambavyo yeye ameamua kutupa ili tuwe mawakili, alafu sasa anatuangalia. Can we give? Tunaweza tukamshirikisha kwa ajili ya ufalme wake, kwa ajili ya kazi yake. Na haya yote ni mafundisho ambayo yamejaa kwenye neno la Mungu. Leo tutakwenda kuangalia huyu mtoaji mkuu na vipawa alivyotoa ili tuweze kujua sasa sisi na sisi tunawajibika kufanya nini. Tuangalia katika Yohana sura ya 3 mstari ambao mtu yoyote hapa anaweza akausema kwa kichwa. Yohana 3:16. Tunaendelea kuangalia huyu Mungu mtoaji ambaye alituumba kwa sura na mfano wake. Sura na mfano wake. Yaani sisi unapomwangalia jirani yako hapo ni sura na mfano wa Mungu. Huna haja ya kuuliza sana, hivi huyu Mungu anafananaje? Akakupa hapo. Na kwenye semina za ndoa huwa tunapenda kusema hivi Mungu anafanana zaidi na mwanamke au na mwanamume? Hizo ni kwenye semina zetu hizo za wanandoa, na majibu yanatoka ya kuchekesha vile vile, lakini tunawekana sawa kwamba mwanamume na mwanamke wote aliwaumba kwa mfano wake. Hiyo ni sura na inaima, yani hiyo ni nani? Ni neno la Mungu ambalo linaimarisha ndoa, watu wakilijua hilo na wakalifanya. Mtu akijua kwamba kwenye ndoa amepewa mwanamke ambaye ni sura na mfano wa Mungu kabisa, atamheshimu, atamthamini, ataishi naye kwa akili, kwa sababu ni Mungu alisema. Na mwanamke akijua kwamba huyu mwanamume huyu ni sura na ni mfano wa Mungu, atanyenyekea, ataishi naye kwa kufuata maagizo ya Mungu, hataweza kumfanyia hiana, kwa sababu huko mbele pia neno la Mungu linafundisha jinsi mwanamume na mwanamke wanapaswa kuishi kwenye ndoa, wakitangulizana, wakiheshimiana. Mila na desturi ilipindua upside down, na wengi wanaoishi kwa mila na desturi ndoa zimevurugika. Sisemi kwamba mila na desturi zote ni mbaya, lakini ziko zile ambazo ni mbaya. Kwa hiyo zile mila na desturi nzuri tunazibeba, tunaziweka kwenye ndoa na ndoa zinaimarika. Ya kwanza ni hiyo kwamba naishi na mfano wa Mungu, naishi na mtu ambaye nisije nikatempa, nitakuwa nimemkosea Mungu mara moja. Haya, turudi kwetu. Nani angependa kutuambia hilo neno la sura ya 3 ya Yohana mstari wa 16? Tunaangalia kuhusu utoaji wa kimungu, utoaji unaomgusa Mungu. Na bado tuna lay the foundation. Naomba kuona mkono na huyo mtu apewe mic. Ndio maana inaitwa siku ya mafundisho jamani. Huku sio mimi nafundisha, tunaangalia neno la Mungu wote. Karibu Mama Naomi.
Yohana 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Amen. Tunaonaje tukasema wote? Yohana. Ehe. Amen. Tuangalia utoaji wa kimungu. Basis ya Mungu kumtoa mwana wake wa pekee ni kwa sababu aliupenda ulimwengu. Kwa hiyo kuna upendo kumbe kwenye kutoa. Maana sisi ni sura na mfano wa Mungu. Ili tutoe lazima kuwepo na upendo. Upendo wa agape ni upendo wa kimungu, upendo unaotoa bila sababu. Ndio huu upendo unaoonyeshwa hapa. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, aliuagape, aliuagapao ulimwengu. Sasa inafuata, hata akamtoa mwana wake wa pekee, Ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hiyo ndio sababu kubwa ya Mungu kumtoa mwana wake wa pekee. Ndio sababu kubwa ya kutoa, lazima motive yake iwe ni upendo. Ndio ile ya kimungu, lazima iwe ni ile motive ya kimungu. Na kutoa kwa aina hii, kwa aina ya kimungu, hakuna malalamiko. Kutatuponya na malalamiko mengi. Umeshakutana na watu wanatoa sadaka wanalalamika, si kama wewe umeshakutana nao? Mimi nishakutana nao. Wewe umeshakutana nao? Unafikiri ni kwa nini wanalalamika? Pastor Larson, hebu tupe kidogo, maana wewe umeitikia kwa Kiingereza kabisa yes. Unafikiri kwa nini wanalalamika?
Watu wengi wanalalamika, na si wengine, si tu kulalamika, lakini kuna wengine wanafuatilia ile sadaka aliyoitoa, anaifuatilia, imefanya nilichokuwa nataka au imefanya nini, na lawama zingine, au kuona watu labda wachungaji wanafanikiwa, wanasema sadaka zetu, hela zetu, inamuuma moyoni, kwa sababu kwanza kama ulivyotufundisha hajajua anatoa kwa nini, anatoa kwa nani. Alafu kitu kingine anakosa upendo katika kutoa kwake.
Amen. Hebu tumpigie makofi mchungaji.
Yes.
Ni muhimu sana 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 kuelewa kwamba hatuwezi kumtolea Mungu bila kumpenda yeye huyo Mungu, kama tunajua kwamba tunamtolea Mungu. Au hata basi tukijua tunamtolea mchungaji au tunatoa kwa ajili ya maendeleo ya ile kanisa, hatutaweza kutoa kiukweli bila kujua ni kwa nini tunatoa, tunatoa wapi, na sababu za msingi za kutoa tuzijue, na tunamtolea nani tujue. Ndio maana tunaweka msingi. Na ukiamua kulifanyia kazi, mimi nilifanyiaga kazi wakati fulani na napata faida zake, kwa sababu niliona nakula hasara, nikasema Mungu nifundishe, why do we give? Wewe vitu vyote unavyo, ni vyako. Mimi ninavyo pungufu. Si unaona kila mtu anajionaga ana pungufu eh? Always needs zinakuwaga nyingi. Ni wanani ambao hawana mahitaji hapa? Kwa mfano hapa hana mahitaji kabisa. Yaani ukijikagua huna hitaji. Haya, wangapi wana mahitaji katika maisha yao? Na wanahitaji fedha na dhahabu, wanahitaji mali. Wote sisi watu au wanadamu tunayo mahitaji. Mungu yeye vyote ni vyake, hahitaji kitu. Anachohitaji ni upendo wa kureciprocate ule upendo wake. Ndicho anachohitaji tu kwa mwanadamu. Yaani kama yeye alitupenda akamtoa mwana wake wa pekee, sababu kila mtu anayemwamini asipotee. Mungu anachotaka kwetu sisi ni upendo. Kwa hiyo giving ambayo tunaweza tukampa Mungu namba moja ni maisha yetu. Amen. Kama hatujatoa maisha yetu tukampa Mungu, kwa sababu yeye anasema niko nabisha mlangoni, mtu anayesikia, anayekubali, anayenipenda, aniruhusu niingie kwenye maisha yake, nitawale, nimuokoe na uharibifu ulioko duniani, nimponye na giza liloko duniani. Kama hatutayatoa maisha yetu kwake, akaingia akajaa akayaongoza maisha yetu, hatuna kitu kingine cha kutoa. Katika kuendelea kujifunza na kufuatilia somo hili, nimekuta na mwandishi mmoja anasema, who are supposed to give? Ni watu gani ambao wanapaswa kutoa? Yeye akasema hivi, wewe utaamua kulichukua au kutokulichukua. Akasema wanaoweza kutoa na wanaopaswa kutoa ni wale ambao tayari wameshaokolewa, Wenye dhambi hawapaswi kutoa. Alienda that much. Lakini mimi nikawaza watu kama kina Kornelio. Nani ambaye ameshasoma habari za Kornelio? Alikuwa sio Myahudi, sio mtu wa Mungu kivile, lakini neno la Mungu linaelezea kwamba alikuwa mcha Mungu. Akawa anatoa sadaka, anatoa, anawapa watu vitu hadi sadaka zake zikafika mbinguni. Hapo hamjui Yesu, hajapata injili. Sasa Mungu alichokifanya, akamtokea kwenye maono na kumwambia kwamba akamuite Petro ili aje amueleze anachopaswa kufanya, kwamba anatakiwa utoe moyo wake na maisha yake kwanza. Kwa maana hiyo mimi nikaprove kwamba wenye dhambi wanapaswa kutoa hata kama hawafahamu vizuri. Mbona sisi tuliookoka wengi hatufahamu na wala hatutoi, na tukitoa tunanungunika. Na basis iliyonipa kufanya huo uamuzi ni kwamba watu wote ni watu wa Mungu. Mungu wetu ni Mungu wa umisheni. Yaani he's always looking for his children, watu wake. Watu wake walioumbwa, aliowapa pumzi. Alitoa pumzi yake akaiweka ndani ya ule udongo ikawa mtu. Sasa wote unaowaona wanatembea duniani, rafiki yangu, ni watu wa Mungu. Tofauti sasa inakuja hivi, wale walioisikia injili na kuikubali ndio hawa tuliosoma hapa kwamba wote, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, ulimwengu una watu, hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mtu amwaminie. Sasa hapo inakuja ina single out, anayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Na ukisoma scripture, ukisoma neno la Mungu lote, neno la Mungu linaonyesha kwamba Mungu hataki mtu afe kwenye dhambi, hataki. Amen. Kwa hiyo anataka watu wote waokolewe. Anayechelewesha watu wengi wasiokolewe ni mimi na wewe ambao tumeshaokolewa. Tumejificha mahali na wokovu wetu. Tunasema tusiye tukaenda huko duniani bwana tukashawishika tukatenda dhambi. Sisi tujifungie huku ndani. Tuombe, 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 tuendelee kuwa watakatifu, tutakasike. Wakati yeye mwenyewe alitoka mbinguni akaja duniani kumtafuta mwanadamu, mimi na wewe. Sisi tulioshaokoka, neema ile ilifunuliwa kwetu. Aidha kuna mtu alikuja akakushuhudia, wengine wametokewa na malaika na Yesu mwenyewe, kama Paulo tunamjua, Sauli aliyekuwa Sauli akawa nani? Paulo. Alitokewa na nani? Jamani, kuna watu hapa. Alitokewa na Yesu mwenyewe alimtokea. Lakini wengi wetu tumeshuhudiwa, tumeambiwa, tumehubiriwa. Mimi wa kwanza nilihubiriwa na wanafunzi wenzangu. Haleluya. Kwa hiyo tunatakiwa sasa na sisi sasa tukawafanya wale watu wanaotuzunguka tunaowajua kwa jina moja wenye dhambi. Na huo ni ukweli, kwa sababu mtu kabla hajampa Yesu maisha yake akaokolewa ni mwenye dhambi kama sisi tulivyokuwa wenye dhambi. Kazi hiyo ni ya kwetu. Na Yesu alipokuja sasa duniani aliwatafuta wanafunzi, aliwafanya wanafunzi wangapi? Roda, wanafunzi wa Yesu walikuwa wangapi? Hakuna Roda humu ndani? Au macho yangu? Haya, Neema. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wangapi mama? Teacher. Teacher.
12.
12. Wale ndio wameipindua dunia hii yote hadi leo injili inaendelea kuhubiriwa. Kwa hiyo count yourself kwamba wewe na mimi tunapookolewa tayari tuko kwenye ile business ya kuwaleta wengine Kwa nani? Kwa Mfalme Yesu, ili wasipotee. Kuna statistics zinazoonyesha watu wangapi wanakufa kila dakika. Zipo, mimi sijazichukua hapa. Hata ukigoogle utazipata. Yaani kila dakika mtu anakufa. Na wengi wanakufa kwenye dhambi zao. Huyo wanaelekea jehanamu. Lakini wale ambao wamepata mtu wa kuwahubiria, ambao sasa hiyo ndio kazi yetu, wakageuka, wakampokea Yesu, wanakuwa watoto wa Mungu. Wanakuwa nani? Wanabadilika kuwa watu wa Mungu, wanakuwa watoto wa Mungu. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 unasemaje? Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, naomba mtu atusomee faster. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. We are putting a background, what? A concrete foundation.
Nitasoma.
Yohana 1:12.
Inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Amen. Ungeanzia 11, maana hapo inasema bali, na maana kuna kitu huku nyuma.
Mstari wa 11 inasema, alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Asante. Alikuja kwake, alikuja kwa nani? Wasomaji wa Biblia. Alikuja kwake, lakini hawakumpokea, bali wale waliompokea amewapa uwezo. Alikuja kwa nani? Karibu Mchungaji Leonard.
Came for the Jews.
He came for the Jews.
And the Jews did not receive him. So the chance was given to everyone who believes.
Yes. Wayahudi walipewa hiyo nafasi, lakini wakamuua, hawakumtambua. Lakini neno linasema huko huko kwa Wayahudi wako waliompokea. Na hata siku za leo ukishakutana na watu ukiambia nimeokoka, sasa unapoteza muda, kwani wewe Myahudi? Hata Yesu wakati mwingine wanajua kushika vile vifungu ambavyo hawajavielewa vizuri, lakini vina refute. Wanasema hata Yesu mwenyewe alimwambia mwanamke mmoja aliyekuja kuomba uponyaji kwa ajili ya mtoto wake, akamwambia siwezi kuwapa mbwa chakula cha watoto. Kwa hiyo unajua sisi wengine wote ni mbwa. Ni kama hawasomagi wakafikia pale ambapo yule mtu alivyong'ang'ania, akasema hata mbwa wanakula makombo, na akapokea muujiza wake. Hii ikionyesha kwamba tayari wokovu ulianzia pale, lakini mpango wa Mungu ni dunia nzima ipate kuokolewa. Ndio maana kwenye kitabu cha Matendo unamkuta watu kama kina Kornelio hawakuwa Wayahudi. Unakuta Paulo anaitwa kwa watu wa mataifa. Sasa kwa kuto kuyafahamu maandiko tunaangamia. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sasa mimi na wewe tunapokwenda kujifunza neno la Mungu, hakikisha umepata hapo kitu umeondoka nacho. Haleluya. Ili usiwe tu umeenda kutazama kama Yesu alivyokuwa anambia, hivi mlioenda nyikani kumwangalia Yohana Mbatizaji, mlienda kuangalia nini? Mbona kama hamkuelewa chochote? Na sisi tusiwe kwenye kundi hilo. Ukiamua kwenda kujifunza neno la Mungu, uende umefunga milango yote ya distraction, yote ile ambayo itakuletea kutokuelewa, na umefungua moyo wako wazi na kuruhusu Roho Mtakatifu akufundishe, na ukiondoka nalo ulifanyie kazi. Hapo ndio unakuta mtu sasa anakuwa kiroho, anakuwa kiroho. Kukua kiroho, kazi ya Roho Mtakatifu ya kutusaidia kutupa lile neno tunalolifundishwa, lakini sisi tunafanya pia maamuzi ya kulishika na kulifanyia kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usikae kiasara hapo kwamba leo naenda ili mchungaji Dondo aone kwamba na mimi naendaga ibada za katikati. Wachungaji wanione. Ni hasara. Kukuona ni one thing, lakini umepata nini?
Cha kubadilisha maisha yako? Haleluya. Mungu ndiye alitoa kwanza na alitoa the best. Tunaendelea kuweka msingi wa utoaji wa kimungu. Kumtoa mwana wake wa pekee haikuwa kutoa lele mama jamani. Wazazi mlioko hapa mtaniambia. Sijui tungekuwa sisi ndio tulipata hiyo test ya Ibrahim kama tungeifaulu, sijui. Yeye pia aliambia nitolee mwana wako Isaka, mlete kamtoe awe sadaka. Hivi tungekuwa pamoja na wokovu huu na kujazwa Roho Mtakatifu, nani anasema ingekuwa rahisi sana? Nani anakubali kwamba jamani ningehitaji tena sauti mara ya pili kama ni Mungu anaongea au ni shetani? Hata kama hamsemi, lakini asante. Kuna kutoa ambako kunamgusa Mungu. Kumtoa Isaka jamani sio rahisi. Sio rahisi. Na Mungu kumtoa Yesu ametudemonstratea what giving is all about. Ametuonyesha kutoa maana yake ni nini. Na sisi sasa tukaomba kwa sura na mfano wake, maisha yetu yanatakiwa yafuate pattern ya kimungu, na ametupa huo uwezo. Bali wote waliompokea aliwapa nini? Uwezo wa kufanyika nani bite? Eliza. Mpaka ukaangalia kwenye Biblia. Aya, sema.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu.
Ametupa uwezo tayari. Sema tunao uwezo. Jiambie tena, uwezo ninao. Kama umempokea Yesu, una uwezo wa kuwa mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, nao huo uwezo. Na hii inatusaidia kujua kwamba hatuwezi kushinda mwili huu na dhambi kwa nafsi zetu wenyewe. Lakini tunapompokea anatupa uwezo, anatubadilisha. He gives power. Anatupa nguvu ya kumshinda shetani. Hiyo ni nguvu ya kimungu, nguvu ya kushinda dhambi ni nguvu ya Mungu na ni neema tunapokea kwa neema. We cannot explain so much how does this grace works. Yaani hii neema ya Mungu, hii neema, ngoja niwaelezee. Unasema unakaa chini unatuelezea neema ilivyo. Neema ni neema. Haleluya. Yaani unapewa vitu ambavyo hukustahili, unapewa bure. Unapewa bure, unapata zawadi bure. Neema na rehema ni kupewa. Yaani ulitakiwa wewe upate hiki, upate kifo. Lakini kwa rehema za Mungu tunapewa uzima. Kwa hiyo neema na rehema ziko very closely na zinatofautiana kwa hapo. Neema ni kupewa bure, rehema ni kupewa ambacho hukustahili. Haleluya. Haleluya. Ehe. Kwa hiyo sasa tunapotembea na rehema na neema za Mungu za kuwa wana wa Mungu, tunashangaa dhambi na kunyemelea, unaijua, unaona, yani kuna kitu kina sense huku, that is sin. Lakini mwingine anaenda mzima mzima, anatumbukia mwa. Sasa hiyo neema tuliyopewa na rehema inapokuja sasa kwenye kuujenga ufalme wa Mungu na kumtolea dhabihu, kumtolea sadaka, inakuwa sio issue ya kudiscuss, kwa sababu umejua jinsi ambavyo Mungu alivyotuumba, alivyotuweka kule bustani ya Eden. Kuna wakati mimi nakaaga tu na tathmini au najaribu kuiwazia kwa hizi akili ndogo ile Eden ilivyokuwa nzuri, matunda sijui nini, na Adam akaambiwa utailima alafu itunze, ilime uitunze. Kwa hiyo akapewa wajibu, lakini ilikuwa inakidhi mahitaji yote ya mwanadamu aliyemuumba, Mungu aliyemuumba. Mungu hakutuumba akatutupa tu wala asitujali, hapana.
Na kuna watu leo wanamlaumu Mungu sana. Akiwa na hitaji fulani tu, huyu Mungu bwana, sasa analetaje mvua huku Dar es Salaam? Sisi huku tunahitaji jua. Umeshawasikiaga watu wa aina hiyo? Yaani lazima watafuta visababu vya kumlaumu Mungu. Mwingine, sasa mimi nimeumbwa umbwaje? Ufupi wote huu. Mbona wenzangu kaomba warefu? Na unamwangalia mtu mrefu unamwadmire. Kumbe yeye naye kwa sababu ya mioyo migumu. Na hivi hivi mimi mwanamke naumbwa mrefu, huyu Mungu naye hajui wanaume tu ndio wanatakiwa wawe warefu. Yaani moyo mchafu au uliopungukiwa na neema ya Roho Mtakatifu una vituko. Kwa hiyo ni vizuri tujue jinsi ya kujipanga. Hii sura tuliopewa na mfano tuliopewa wa Mungu, tujue kwamba na wenzetu wote tunaowaona huko na huko wameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, tusiwadharau. Haleluya. Ndipo tunaweza kuja sasa kwenye hiyo biashara ya giving and receiving, giving, kutoa, kumtolea Mungu kwa namna ya kimungu. Lazima tufahamu mambo ya msingi. Lazima tufahamu mambo ya msingi. Mungu alitoa the best, na anapokuja kutuhitaji sisi tutoe, tunatakiwa tutoe the best. Na tunatoa wapi? Kwa alivyotupa yeye. Sisi tu ni mawakili, sio vitu vyangu wala sio vitu vya mme wangu wala vya tajiri wangu wa kazini, ni vitu vya Mungu. Bwana asifiwe. Sasa tutakuja kuona huko mbele kuna watu na version nyingi sana zinasema hakuna kutoa sadaka, Wala hakuna kutoa mafungu ya kumi. Niliona kabla ya kwenda huko, tuanzie kwanza mambo ya msingi. Tutatoaje mafungu ya kumi? Hii ilikuwa ni agano la kale. Kumbe anatafuta mambo ya kujifurahisha. Nani aliyetoa fungu la kumi wa kwanza katika Biblia? Na je, ilikuwa alitoa kwa ajili ya sheria au alitoa tu kwa ajili ya kumpenda kwake Mungu? Nani wa kwanza kutoa fungu la kumi kwenye Biblia? Hapo naomba washirika, maana ndio tunaolalamika sana. Nani alikuwa mtoaji wa fungu la kwanza wa kwanza kwenye Biblia? Ili kakufungue. Unaposikia habari za fungu la kumi, ukikuta mtu anakudanganya, hiyo ni wakati wa sheria ndugu yangu, achana nayo utapata laana. Unamwambia hapana. Kuna karibu mpeni kilongalonga.
Ibrahim.
Alifanyaje? Ibrahimu alifanyaje? Alitoa fungu la kumi akampa nani? Nani anafahamu? Tumpe mchungaji. Karibu mchungaji.
He gave to Melchizedek.
Alimpa mtu anaitwa Melkizedeki, mfalme wa wapi?
Salem.
Wa Salem. Unaweza kutupa hilo neno liko wapi? Ili ukienda leo ukasome hapo kwenye kitabu tu cha Mwanzo. Soma rudia, soma rudia sala. Kumbe wanaoniambia kwamba hii kutoa fungu la kumi ni sheria wamekosea. You can even Google, you can do what? Yuko baba yetu Ibrahimu aliwahi toa fungu la kumi, hakushauriwa na mtu kasoro Roho Mtakatifu. Na huyu mfalme wa Salemu inajulikana kwamba ni huyu Melkizedeki. Kwa watafsiri wa neno la Mungu inasemekana ni Yesu Kristo mwenyewe, kwa sababu anasema hana mwanzo wala hana mwisho. Nani huyo kama sio Mungu? Kuna mtu amelipata? Mwanzo 20, andika ukasome nyumbani. Wewe unayepambana na kutoa fungu la kumi. Shetani amekubana hapo mpaka sana kutesa. Mwanzo sura ya 20 Au tusome yote, tukasome yote. Kuna mtu amepata mistari? Mmoja aseme, ndio maana tukisema mmoja ndio tunasikilizana. Mwanzo 20. Wote tunaimba Mwanzo 20 lakini hatujaona ni mahali gani.
Ni Mwanzo 14 mstari wa 20.
Mwanzo 14
Mstari wa 20.
Mstari wa 20. Hebu tusomee dada. Dada mzuri, tusomee basi, au na Biblia rafiki. Hili ni somo la msingi sana. Kuna wengine hawajawahi kulisikia wala kupitia huo mstari. Kwa hiyo yeye akisikia fungu la 10 anaona hizi ni biashara tu, church business.
Inasema
Rudia tena hiyo andiko liko wapi?
Mwanzo 14.
Mwanzo 14.
Tutapata picha nzuri kuanzia mstari wa 18 hapa.
Ehe, soma.
Nasema na Melkizedek mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akisema, Abraham na ubarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mkononi mwa Ibrahim, akampa fungu la 10 la vitu vyote.
Nani alimpa nani sasa hapo?
Abraham.
Abraham alikuwa ametoka vitani, akafanikiwa, akashinda wafalme wangapi? Watano. Kwa hiyo alipokutana na huyu mfalme akampa fungu la 10, na huyu mfalme aliyeandikwa hapa Melkizedeki anasema hana mwanzo wala mwisho. Tafsiri yake ni alikutana na Mungu, alikutana na Yesu Kristo, akaamua from his heart, akijua kwamba wewe ndio Mungu uliyenishindia vita hii. Kwa hiyo fungu la 10 lina historia, historia ndefu. Haleluya. Hebu kasome mwenyewe hapo tena uone jinsi ambavyo kuna baba yetu Ibrahim aliwahi kutoa fungu la 10 akampa mfalme Melkizedeki. Bila hapo ni kabla ya Torati. Hiyo ilikuwa ni activity ya kimungu, ya kiroho. Kwa hiyo ni fundisho ambalo limekuwa lina chimbuko katika utoaji wa unaomgusa Mungu, utoaji wa kimungu. Huyu alitoa fungu la 10, baba yetu wa imani, na tunamwimba sana. Ibrahim ni baba wa imani. Amen. Unayehangaika na kula fungu la 10, utakutana na Malaki huko anasema toeni zaka kamili. Toeni zaka kamili ili kiwepo chakula nyumbani mwa. Malaki sura ya ngapi? Sura ya 3 mstari wa ngapi? Leo ningekuwa na zawadi ningerudi nazo. Malaki sura ya 3 mstari kuanzia mstari wa 10, na watu wanajibizana na Mungu kwamba tunakuibia kwa jinsi gani? Sasa mnaniibia, hamtoi zaka, na hata mkitoa zaka hamtoi kamili. Hapo inaanza debate nyingine, tutoe from gross au tutoe from net? Ukimjua Mungu hilo swali halikuhusu. Kuna watu wameshatoa mpaka 20%, 50% wanatoa kwa ajili ya ufalme wa Mungu, na ule mbaraka unaoelezwa upo pale pale. Kwa hiyo wakati wewe na mimi tunapambana, Yaani hata nikiweka hela mfukoni naona kama mfuko umetoboka. Ni kweli utatoboka, we mwizi. Na mimi kama sitoi, mwizi. Sasa mwizi anapaswa kupata nini jamani? Mwizi anaibia wengine wote afu anaenda kumwibia na Mungu. Kuna kupona hapo? Kwa hiyo fungu la kumi wala sio sheria. Sio sheria. Ukisoma vizuri sana utaona chimbuko lake ilikoanzia. Hutakaa umwibie Mungu. Tutaona pia hata pale ambapo sasa inakuja kuwa sheria. Tutaendelea kusoma, tutaona inapokuja inakuwa sheria sasa. Leteni zaka, toeni mafungu ya kumi, toeni sadaka. Na sadaka zipo za aina nyingi, zipo kweli zilizofanyika katika Agano la Kale. Tutakwenda kuangalia pia na sadaka ambazo zimekuwa zikiendelea hata wakati wa Bwana Yesu, mwanzo wa kanisa, tutaziona. Kwa wale wanaopenda sana, hebu nionyeshe sadaka ilianzia wapi hapo? Wewe una hela? Una dhahabu? Vyote ni vya nani jamani? Vyote ni vya nani? Mmenigeuka tena. Vyote ni vya nani? Alafu watu nyang'anyi. Eti anatuomba. Anatushirikisha mbaraka wake. Anatushirikisha ili atubariki. Anasema hata anapotufundisha neno ni ili tukilishika sisi tupate faida. Haleluya. Mtu akinipenda atazishika amri zangu. Bwana Yesu kasema ukimpenda Mungu utazishika amri za Mungu. Na amri za Mungu ni neno lake. Pale anaposema hivi tutashika. Na yeye ndio atakuja sasa ndani yetu, atakuja na Baba na Roho Mtakatifu atafanya makao ndani yetu. Mjue jamani neema hii na rehema hizi zilivyokuu. Haleluya. Hivi vingine vinakuwa ni vitu tudogo tudogo. Nakumbuka ushuhuda. Haya mambo ya utoaji, utoaji unaomgusa Mungu. Nitakupa shuhuda mbili za kwangu binafsi. Mara ya kwanza nikiwa nimeshaokoka na niko chuoni. Mimi nimesoma chuo cha Bugando Medical Assistant Mwanza. Tulikuwa tunafanya visitations kama hivi vitu tunavyoona wanafunzi wa vyuo wakija hapa kwetu. Kwa hiyo tukawa tumeenda kanisa moja la Anglican. Mimi wakati huo nishaanza kusali, nilikuwa ni Mluteri, na kwa sababu ambazo Mungu alisema na mimi katika moyo wangu nikajiunga kwenye kanisa la Kipentekoste ili nibatizwe. Maana nilisikia fundisho la kubatizwa, nikaamua kubatizwa. Sikuambiwa na mtu. Neno nilifahamu, nikaamua kutake action. Kwa hiyo baada ya kubatizwa nikahamia kanisa la Kipentekoste ambalo lilileta tafaruku sana nyumbani kwangu. Lakini Mungu akanishindia hiyo vita. Kwa hiyo tukaenda kwenye kanisa moja la Kianglican huko Mwanza. Siku hiyo walikuwa wana fundraising ya ujenzi. Kwa hiyo mchungaji kasimama pale anatangaza, nafikiri alikuja mzee wa kanisa. Jamani, tumtolee Mungu, tuna huu ujenzi huko hapa. Inabidi tumtolee Mungu tupate fedha za kujenga, kama sisi ambavyo mchungaji na wazee wa kanisa wanavyotufanya nini? Tuhimiza tutoe maono, sadaka ya maono ambayo tulikubaliana wenyewe kwamba kila mtu atoe kipato chake cha mwezi mmoja akispread katika mwaka mzima, na uwezo huo tunao. Yaani sisi tule ile miezi 11 yote tutoe tu mwezi mmoja wa kuijenga kazi ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ndo tukakuta hiyo tangazo, nikaanza kujihoji ndani yangu, hivi hapa nina kipochi changu, huku ndani kuna sio 5,000 naijua mwenyewe. Sasa hii 2,000 nitoe kwenye ujenzi mimi mwenyewe sasa, na Roho Mtakatifu ananishauri. Ndio maana hata utoaji, shauriana, jifunze kushauriana na Roho Mtakatifu. Haleluya. Usikurupuke tu kutoa, kwa sababu hii ni ibada, ibada kamili. Na Roho Mtakatifu tumepewa ili atushauri, atufundishe, atuonye, atusaidie.
Kwa hiyo mimi katika kushauriana na Roho Mtakatifu ananishauri ndani yangu, nasema sasa nitatoaje hii, au niahidi labda nikipata allowance nije nitoe. At the end of the ushauri nikasikia kabisa Roho Mtakatifu ananiambia wewe toa vyote ulivyo navyo. Nikanyanyuka kama nilivyo na ile pochi, nikaenda nikaiweka mle kwenye chombo cha sadaka. Nikaenda nikakaa chini. Sasa sadaka ile imetolewa, wamemaliza, ndio akaanza kusema nilipojua kwamba ni Roho Mtakatifu alinishauri, wakasema jamani, hapa kuna maajabu. Kuna mtu kaleta na pochi nzima kabisa kaiweka humu kwenye chombo cha sadaka. Mimi niko pale natetemeka, nasema hivi wakifungua huko ndani wasije wakauliza ni ya nani. Uwi. Yaani kuna mtu hapa ameguswa, ametoa pochi na vyote vilivyomo humo ndani. Sasa jamani, wewe utasemaje huna kitu? Mimi niko tu pale nasikiliza. Wakaanza kuipiga mnada. Hapo ndio nilimshangaa Mungu. Yaani ilinunuliwa kwa fedha nyingi. Nikaondoka nina furaha na hawakuuliza nani ameitoa. Yaani nilipoondoka mimi naondoka na kicheko ndani yangu, nasema leo na mimi nimechangia kumjengea Bwana. Haleluya. Msikilize, tumsikilize Roho Mtakatifu tunapokuwa tunafikiri hatuna au tufanyeje. Yeye yuko tayari kutushauri. Na mara nyingi hata leo hii Roho Mtakatifu akitushauri tunasemaga hivi wengi wetu, labda kama sio wewe, mimi ananikutaga. Unasikia, toa lile gari. Shindwa Roho Mtakatifu. Sio shindwa Roho Mtakatifu, shetani shindwa. Mimi sasa nitakuwa na usafiri gani? Huyu ni shetani. Shajua. Unakaa kimya, unasikia tena. Maanake yeye anashauri kwa kimya, kwa taratibu. Toa kitu fulani. Toa 500,000. Shetani toka, 500,000 nitazitoa wapi? Zile nina kazi nazo. Mimi unajua najenga nyumba, wewe ni shetani. Yaani tunamuita Mungu shetani mara nyingi when it comes to giving. Wangapi wameshayakuta mambo kama hayo? Wote ni watakatifu. Nyie hamjakutwagi. Haya, hiyo ilikuwa ni ya kwanza. Ya pili ni kuiba fungu la 10. Mimi niliwahi kufanya hivyo. Wakati nikiwa naendelea na kazi, nikafiwa na baba mzazi ule mwaka wa 1982. Ndio nilikuwa tu nimeanza kazi. Nimeanza kazi na wadogo zangu 9. No, tulizaliwa 10 lakini wawili walifariki kwenye umri mdogo. Kwa hiyo wako wengine ni 7 au 8. 10, wawili wakafariki, tumebaki wangapi? 8. Mimi sasa niko katika hao 8, lakini ni first born. Nilikuwa nimeenda likizo nyumbani, nikamkuta baba yangu na mama wako tu wazima. Niliwapenda sana, lakini nilikuwa rafiki sana wa baba. Alikuwa anaita mama, mama yangu, na hata nilipewa jina lake Naomi. Mama Naomi. Akanisimulia mambo ya familia, ukoo wetu. Likizo si mwezi mzima. Na yeye alikuwa mwalimu, mama alikuwa mkulima wa mboga mboga. Niliporudi likizo, niliporudi sasa Dar es Salaam, siku ya kwanza ya kuripoti kazini, kitu cha ajabu, nikapata ndoto ya ajabu ya kwamba ile ndoto inayokuwa kama maono ya kwamba kule kwetu kuna milima sana, tunatumiaga Land Rover zaidi kwa kupanda milima. Siku hizi angalau wanaweza kuweka na haisi na nini, kumeendelea endelea kidogo, lakini enzi hizo mimi ni mdogo, ndio Land Rover ndio zilikuwa zinaweza kustahimili. Kwa hiyo nikaota kwamba kuna Land Rover ilikuwa inakata kona, imedondoka, naiona inavyodondoka mpaka kwenye mto. Alafu kwenye usingizi huko nikasema hakuna mtu aliyepona hapo. Na huko huko kwenye usingizi nikasikia na baba yako alikuwepo. Kwa hiyo nikashtuka, naanza kulia.
Wakati nilikuwa naishi kwa shangazi yangu. Nikakaa chini nikasema ina maana baba yangu amekufa kwenye hii ajali. Tutaishije sisi? Hapo natafakari nikiwa nimeshaamka, niko soba. Nikasema sijui nimueleze shangazi. Alafu najiuliza hii mambo ya ndoto nikamueleze shangazi hata atanielewa tena, ni kaka yake kwamba amekufa na wote amekufa. Nikajikaza nikaenda hivyo kazini, lakini na huzuni. Naomba Mungu niondolee hii ndoto, nakemea Jehova, kwa sababu nishaokoka. Nikafika kazini, nimeanza kuona wagonjwa wawili watatu. Nachungulia nje nikamwona baba zangu wadogo wawili. Kitu kaniambia ile ndoto. Sasa hawa hawajawahi kunitembelea kazini. Leo wamekuja na nini? Wakati najiuliza hapo nashangaa, natafakarishwa ile ndoto, nikasikia nimeitwa kwa mganga mkuu wa kituo. Kwenda kule akaniambia hivi, Matilda, unatakiwa nyumbani kwa sababu baba yako amepata ajali na anahitaji damu, na wewe ni kati ya watu ambao unatakiwa uende ukatoe damu. Na nikakaa peke yangu, sasa atakuwa amekufa. Yaani au ile ndoto ni ya uongo, au ile ndoto ilikuwa ni nusu. Wale baba zangu wadogo wakatoweka kwenye scenery. Then baadaye mmoja akaja akasema, haya twende haraka tukachukue nguo kwa sababu tunataka tusafiri, nisieleze kila kitu. Kwa mara ya kwanza nikapandishwa ndege. Yaani hiyo ndege sikuona hata raha yake. Mimi naona ile ndoto. Ile ndoto itakuwa baba yangu amefariki. Lakini nimwambie nani? Tumefika Moshi mjini. Baba anaongoza njia ya kwenda kijijini. Nikamwambia hapana, twende KCMC. Si mmeniambia baba amelazwa? Anasema nimekwambia twende kwanza nyumbani. Mimi sasa nishakuwa mtu mzima. Sasa tumwache mgonjwa KCMC afu tuende nyumbani kufanya nini? Nikajiendea hivyo kimya kimya kimya. Kufika nyumbani, bibi yangu ndio alikuwa ameandaliwa ni a break the news. Kwa hiyo naona anapelekwa kwa bibi. Wakati nimeambia sasa baba yuko nyumbani, nataka niende nyumbani kamuone baba. Nikamwambia twende kwanza kwa bibi. Kwa hiyo nimefika pale kwa bibi. Bibi kitu cha kwanza, Matilda inabidi uwe mtu mzima. Jamani, sitaki kuambia nilivyopiga kelele. What am I saying? Roho Mtakatifu alitaka kuniandaa katika kupitia huo mchakato ili huenda sijui ambayo yangenikuta mimi sijui. Lakini Roho Mtakatifu jamani, tuwe tunamsikiliza, ni mwalimu, ni mfariji, ni kila kitu, ni kila kitu kwetu. Kwa hiyo at the end of the day nikafika nyumbani kwa baba amelala hapo, kwa sababu it happened wakati mimi naota exactly yeye alipata stroke. Stroke inayoitwa CVA, cardiovascular accident. Yaani ile stroke inaua. Kwa hiyo namkuta hapo babangu amelala, ninamsemesha hasemi, napiga makelele wananiondoa. And then it became the end kwamba my dad has passed on. Sasa ninachotaka kuonyesha huku mbele ni vipi sasa nikaiba fungu la 10. Mpaka hapo nilikuwa mwaminifu sana kwenye kutoa fungu la 10. Sasa tumebaki, nikakabidhiwa rasmi wadogo zangu 7. Wengine hawajaanza shule, wengine wako shule. Nikaambiwa sasa wewe ndio umekuwa mkubwa kwenye hii familia, utawatunza wadogo zako. To cut the story short, nafika nyumbani yani hiyo 1000 si nikapata 1000 haifiki. Kwa hiyo nikawa nakata fungu la 10 mwezi mmoja wa kwanza, najikuta tu nimeshapeleka kwenye mahitaji wadogo zangu, alafu sina hela. Alafu nikajiambia hata Mungu wewe si unafahamu mimi sina, hazikubaki. Mungu alichofanya, kwa sababu yeye anatupenda sisi watoto wake, akataka kunifundisha kwamba pamoja na shida zote ulizonazo, usipoanza na mimi huna security. Kwa hiyo wakati huo nikawa nimepata likizo, nikapewa hela sorry, nikaamua kulipa fungu la 10 na zile areas nilizokuwa nimeiba, sababu nilikuwa najua. Nikalipa, nikasema mimi nitabaki sasa sina hela. Lakini Amani. Basi nikatoa na arrears. Nikawa nimechukua likizo naenda kwa rafiki yangu kumtembelea, na hiyo likizo nitakuwa huko. Nimeenda mpaka kwa rafiki yangu, sina senti moja ya kurudi. Na nikasema sitamwambia, wewe Mungu niliyekulipa mafungu yale na nikalipa arrears, wewe ndio utakaye niangalia. Kimya, nikakaa pale tena na furaha sana. Likizo ilipokuwa kabla hata ya likizo ndio nimeanza tu, rafiki yangu akarudi siku hiyo. Alikuwa ni clinic officer, lakini yeye anafanya kwenye shirika la dini. Akasema bosi ameuliza, likizo nzima utakaa tu nyumbani au ungependa kufanya kazi? Nikaruka. Nataka kufanya kazi. Najua kuwa sina hela. Kwa hiyo nikapelekwa wodini nikafanya kazi likizo ile yote. Baada ya siku moja kuondoka, bosi tena akaita, mwambie aje mje naye. Nikaenda, nilipewa fedha nyingi, sema nyingi. Nikapakiwa na vyakula vingi, sema vingi. Yaani rafiki yangu hakujua kama nilikuwa na shida yoyote. Nilirudi ninachekelea, nasema kweli Mungu yupo na hapendi tumuibie. Na tangu siku hiyo sikuwahi mimi kuiba tena, hata niwe na shida ya kufa mtu. Nasema ninaye Mungu aliye hai. Sasa wewe unaiba mafungu ya 10, nakushauri acha hiyo tabia, kwa sababu Mungu wetu ni upendo. Fedha na dhahabu ni mali yake. Kama tunasema tunampenda, basi tumpende na vyote tulivyo navyo. Amina. Hizo shuhuda mbili zinakutosha. Bwana amekuwa ni mtetezi wangu. Bwana amekuwa ni kimbilio langu. Actually mimi kama ushuhuda tu, kwenye fungu langu la kumi nalotoaga mimi, siwezi nikakwambia ni percentage ngapi kwa sababu naijua, lakini naongezaga vya juu just in case nikapewa na vizawadi zawadi huku nikajisahau. Sitaki kugusa vya kimungu mimi nikae navyo. Na kuna ukigusa vya kimungu kakaa navyo, kuna laana fulani ziko huku huku kwenye Biblia zinakuandama. Hapo nilishapona. Sema kuna kupona. Kuna kupona. Mpende Mungu kwanza kabla hujamtolea. Unamtolea nani? Unampenda? Kwa sababu yeye basis ya kumtolea kwa ajili ya kazi zake ni upendo kwake kwanza. Naomba Mungu atusaidie hiyo isinki kwenye mioyo yetu. Hatutahangaika tena na mambo kama hayo. Naomba tusimame. Tusimame tumwombe Mungu atusaidie kulishika hili neno na atusaidie kulifanyia kazi. Bado tunaendelea na hii series kudadavua sasa kwenye neno la Mungu jinsi ambavyo lilikuja kuwa sheria kutoa fungu la 10 na namna ya sadaka za kutoa, lakini hapo tumekuwekea msingi wa kujua Mungu huyu jinsi alivyotupenda kwanza, akamtoa mwana wake wa pekee, na sisi tunaweza tu tukamtolea. Naweza nikakwambia usitoe mia mia, ukachomoa chini ukatoa the best note that you have, lakini bila kujua ni kwa nini umeitoa haisaidii. Mungu hahitaji 10,000 zetu wala laki zetu, yaani hahitaji, anahitaji that love, the connection, ile kujiunga naye kwanza. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu tufundishaye ili tupate faida. Sema na mioyo yetu Bwana, wale tuliokuwa wezi tunakuibia wewe mafungu ya 10 ili tujifariji tu kwa maisha yetu. Wale tuliokuwa wezi hatukutolei sadaka zilizonona kama Habili na umekuwa ukizikataa. Tubadilike Bwana, wanaotoa kama Kaini, lakini tutoe kama Habili aliyetoa vinono. Alitoa vinono na wewe ukambarikia. Number 1, vinono ni roho zetu, ni maisha yetu, kuto kujikataa, kuto kuyakatalia, tukijua wewe ndio uliyetupa pumzi yako. Maisha haya yetu sio yetu wenyewe, ni ya kwako.
Tukutolee maisha yetu, utuokoe, utuongoze, tuishi na wewe, tusemezane na wewe, tupate faida ya kukujua wewe Mungu uliyetuumba, na siku ya mwisho utatukaribisha katika ufalme wako, nasi tutaishi na wewe milele. Naomba Baba wa rehema, vikaingie katika mioyo yetu, tukavitendee kazi. Ni kwa Kristo Bwana wetu naomba na kushukuru, amen. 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 Wakati wa kutoa sadaka sasa, tumtolee Bwana sadaka.